Naam, sadakta mwanamichezo na kusalimu popote pale ulipo. Karibu katika Jumamosi ya katikati ya mwezi na tuko tayari, tuko radhi kuzungumza nayo kuhusiana na mijadala tofauti tofauti ambayo inalenga mwanadada moja kwa moja katika spoti, na leo ikiwa ni siku 35 zimesalia kabla ya kombe la dunia kuanza. Kombe hilo litakuwa linaanza tarehe 20 Novemba mwezi ujao na litakuwa linajumuisha timu ama mataifa 32 akiwemo mataifa matano kutoka humu Afrika. Sijui unasubiri kombe la dunia ukiwa wapi, na tuko hapa. Leo hii tutakuwa na mgeni wetu, tutakuwa tunazungumzia maswala ya sports women wear in sport, women sportswear in sports. Samahani, kunradhi kwa hilo. Tutakuwa tunazungumzia mavazi ambayo yanastahiki kuvaliwa na wanadada katika spoti. Kwa hiyo na kuna mambo ambayo yanahusu mjadala huo tutakuwa tunalenga zaidi. Kwa hiyo nitachukua hii fursa kumkaribisha Kiarie, lakini kwa kabla ya hapo tuzungumzie katika mitandao za kijamii @GBSTV Africa na vile vile zangu za kijamii Facebook ya Kadeli Aita, vile vile Instagram ya Kadeli_Aita, Twitter ya Kadeli Aita na hashtag siku zote ni ya Kadeli na michezo. Kumbuka hashtag ya leo ni Sport Sugu. Kwa hiyo Kiarie, vipi?
Salama sana.
Ehe.
A warm Saturday afternoon. Shukran kukuona.
Naam, wiki yako imekuwa vipi?
Wiki imekuwa sambamba.
Naona hii wiki mmefurahi watu wa Liverpool, juzi mkashinda.
Liverpool 7-1. Lakini la Sunday mbona hukunizungumzia baada ya matokeo?
Wewe unajua chenye kilitendeka siku ya Jumapili tuliwamwaga.
Yote tisa. A warm welcome to a Saturday afternoon, Nairobi, the 15th of October. Sports Sugu remains your dedicated women-only sports channel. Na tunajivunia, we're the only one in Kenya where we have women in sports. Tunazungumzia women peke yake in all sports discipline. And this is the 20th episode of the show. Tulianza 20th, 29th of April. Thank you for walking with us. Thank you for being part of us. Na tunazidi kusema keep walking with us. Najua Kadeli hatashukuru sana nikisema keep walking. Manake you never walk alone.
Naam, you will never walk alone. Na hapa
My social media channels, Kiarie Mwangi, unaweza nipata Twitter and LinkedIn. And usisahau GBS TV. The social media channels, Instagram, Facebook, Twitter, GBS TV Africa. SMS 21144. Narudia SMS tupate kwa 21144. Topic ya leo, a very, very interesting one, a very unique one, never discussed, I don't think before in Kenya. Tunajivunia kuwa tunazungumzanga the first in Kenya. Leo tunazungumzia about sportswear for women in sports. Mavazi. Tumezungumza about sexual violence, sports contracts, women journalists, yoga in sports.
Yoga Tumezungumzia vile vile boxing, kuna yule mwanadada alikuja hapa.
Tumezungumzia boxing. Ehe.
Naam.
Tumezungumza new sports, tchoukball, koko, na ingine sesto.
Kuna tchoukball, kabadi na vile vile koko. Sestoball.
Sestoball.
Sestoball tumezungumzia kuhusiana na sestoball kweli? Bado.
Sestoball tumezungumzia.
Tumezungumzia sestoball, bado tchoukball.
Ehe. Tuliita Faith Mwambi.
Naam, tukazungumza hapa, tukakujuza kuhusiana na sestoball.
Ehe.
Na bado chombo letu linasafiri na tutazidi kusafiri, ndio sasa tunasafiri, kwa hiyo karibu. Kiarie, mjadala wa leo mavazi.
Asante.
Unajua watu wakizungumzia mavazi katika michezo, haswa wanadada hawajui ni mavazi yepi. Kwa hiyo tutakuwa tunajuzwa hapa.
Tunajuzwa hapa. Na leo tumetembea na dada yetu hapa. Jina la utani tu ndo mimi nitasema inaitwa Jao.
Jao.
Naona tabasamu already eh?
Maana hilo jina Jao, Ukilisikiza vizuri ni kana kwamba yule mtu amejihusisha na michezo sana sana.
Jao.
Manake Jao ukiwa katika michezo kuna lile jina la utani unaitwa. Kwa hiyo Jao kulingana nami labda alicheza mpira, alicheza, alishiriki riadha, lakini yuko hapa kutujuza.
Sijui ama labda alikuwa msanii, hatujui.
Hatujui.
Sijui, wacha tumkaribishe rasmi.
Naam.
Welcome to the show.
Okay, thank you so much for this opportunity to be here. Nimeshukuru sana.
Asante.
Yes, acha niwapeleke Na mtaratara ya jina.
Mutara kabisa kabisa, hiyo rieng tupatie.
Naam, naam.
So yes, mi hujiita Jao, hata mtaa wananijua kama Jao.
Jao.
But Jao ili come from my three real names, which is Joina, Atieno, Ochino.
Aha. Ukalifupisha.
So cause watu wanashindwa kusema Joina, unaambia mtu aseme Joina, anasema Joanna, Joina.
Jo.
So nikawaambia acha niwatengenezee fupi yenye nitakuwa identified haraka.
Jao.
Ikakuwa Jao.
Jao.
Yes.
Jao, ukisema Jao itaonekana ni kwamba unasema na accent ya Kikorea ama Kichina, lakini ukisema Jao.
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 Inakaa mtaa.
Naam, ya mtaa.
No, hata tuseme kweli nini, tumsengenye dada yangu Karo. Karo Githiga, dada yangu tumsengenye. Tulipokuwa tukizungumza naye Monday, tukaongea sportswear, sportswear in women, sportswear for women in sports.
Sportswear.
Kaniambia, "Kiarie, wacha nikutumie mtu ambaye anazielewa, a person who can discuss with you."
Naam.
Nikamwambia nipe jina yake, akaniambia wewe pigia Jao.
Jao.
Ah, nikatata, ikakuwa tena ni pressure kidogo sasa tena hii lugha, hii language barrier.
Ile jina ni la wapi? Naam.
Ah, lakini nashukuru.
Yes.
Na kwa kifupi, Jao, tupatie historia yako ya spoti kwa kifupi tu.
Kwa kifupi. So Jao, tuseme nilikuwa discovered into sports through football.
Aha, nzuri.
All my life actually nimekuwa nikicheza football.
Wow.
Since I was small, hata mtaani, tuseme acha ni big up watu wa Lang'ata.
Eh, ah,
Huko ndo niligrow. Nilikuwa nacheza football na majamaa. Juu madem pia hawakuwa kwa game sana.
Ah, kwa wengi.
Oh.
So mi nikisikia kuna tona kwa mtaa,
Ah.
Aha.
Wewe ndani.
natokea.
Naishia.
Na nacheza, unajua sasa uko msichana kadogo, mwili ijakuwa kuwa, so hata hawezi jua. Unacheza na wao, ikaenda ikigrow, secondary pia hivyo nikacheza football, but hiyo nikaongezea nikacheza pia handball.
Ah.
Because zilikuwa zinaenda hand to hand.
Eh, ze-
Nikaingia nikacheza handball pia. Nilimaliza tu nikicheza football, acha niseme hiyo ndo nilikuwa sure bet nayo mpaka nikamaliza.
Ulikuwa unacheza nambari ngapi? Nambari 7, nambari
Oh. So secondary nilikuwa nacheza mostly 7 ama 11.
7 ama 11.
Ah, mawili.
Nilikuwa napenda namba ya Didier Drogba.
Ehe.
Juu hata shule nilikuwa naitwa
Ah.
11.
Didier.
Didi, ehe.
Ah.
Nzuri.
Ah, ala.
Yeah, so nilikuwa nacheza hiyo namba za Didier.
Ehe.
But tuseme kimakosa, siku moja nikiwa sub, kipa aliumia. So tukiwa tu training nikakosea, nikasema wacha nishike kidogo.
Leo acha leo nishike tu
No, ushikie.
Nishike goalkeeper kidogo.
Aha.
Hivyo ndo nilienda nikamaliza form 4 nikiwa tu goalkeeper because I was the best.
Ah.
Ah, nzuri.
Na handball, hebu tutajie handball kidogo, maanake handball ni game. Watu wengi handball kitambo, about 20 years ago, handball ilikuwa a big sport in Kenya.
Naam.
Yeah, very true. Yeah.
NCPB, siku za serious na nini. Hebu nini yako ya handball kidogo?
Handball naweza sema, okay, naweza sema nilicheza for a while, of which it is an interesting game, na mostly wanawake wanaenda fiti nayo sana than men.
Okay. Yeah, okay.
Sijui wanaichukulia kama ni game ya usichana usichana.
Sijui ama sababu ya netball, sababu ya hiyo handball hiyo,
Aha. Kushika shika
Kushika
netball, handball, unajua hiyo kushika.
unajua ehe.
But ni game fiti.
Ehe.
Nilicheza for a while na kama madem niko naona tuna proceed. Sikuwaona ikitulemea. Yeah.
Ah.
Nzuri. Ana historia nzuri Kiarie, akacheza ndio huyu akacheza nambari 7, 11, ndio huyu akarejea goalkeeper.
Ana historia. Nambari 7,
Namba moja.
Sijui labda kabla tuende break ile tumuulize tu, manake najua Kadeli, najua unaniangalia kijicho.
Naam.
Nini? Timu yako ya Kenya Premier League, una support timu gani?
Kenya Premier League. Hiyo ni akina Gor.
Ehe, Gor
Hizo.
Ndio, hizo.
Mahia, serikali.
Okay, mi naweza sema Gor.
Gor.
Ah, bas, sasa bas, sorry, bas, ushamaliza siri, ushamaliza.
Karibu. Gor natumai pia anaangalia jazi.
Gor.
Kwa hiyo
Sasa na kule, sasa wacha aseme, wacha
Tulia, tulia.
namna gani Kiarie?
tumpatie mic, we Tulis, tumpatie mic hapa. Na kule EPL
Hapo Chelsea.
Chelsea. Ah, si unaweza asikia
Ah,
Chelsea
DJ, si unaweza kumsema DJ.
umeniangusha.
Didier Chelsea.
DJ Chelsea.
Didier Chelsea.
Yes.
Hapo umeniangusha kidogo.
DJ Chelsea.
Ungesema tu Thierry Henry, vitu kama hivyo.
Hapana.
Lakini ni sawa. Kiarie, itabidi tumepumua kidogo kisha tukirudi tutazama na mgeni wetu Jao.
Ni sawa.
Leo tuko na Jao, natumai kama we ni mzazi uko pale ama mwanadada atakuwa anakueleza je, ni nguo zipi ambazo unafaa kujistiri ukiwa uwanjani, ndio ukuwe comfortable, ukuwe free.
Jao.
Kwa hiyo tukirudi Tutarejelea swala hilo, lakini kwa sasa tunapumua kidogo, tutarejea.
Everywhere, GBS.
Karibu katika mdahalo wetu wa sportswear in women in sports. Kwa hiyo Jao atakuwa anatuzungumzia zaidi, lakini kabla ya hapo tuzungumzie katika arafa 211444, tuambie je, ni tuulize tu swali ambalo unajisikia kutuuliza hapa kuhusiana na mavazi ambao wanadada wanastahili kuyavalia katika uwanjani haswa, kama ni volleyball, kama ni handball ama football ama riadha, ni mavazi yapi ambayo wanastahili kuyavalia? Kiarie?
Naam. Asante sana, and once again thank you for walking with us, for being with us. It's a Saturday afternoon in Nairobi, 15th of October. Na hapa tunasema
Naam. Katikati ya mwezi.
kama haumpo sisi hatupo.
Sisi hatupo. Ehe.
Kwa hivyo kama mtazamaji, hao ndio nguzo.
Manake wao ndio nguzo yetu, wanafanya kipindi kiendelee. Kwa hiyo unaweza tupa arafa yako, tuwe tunazungumza.
Naam. Naam. So tukiongea juu ya sportswear na Jao sasa kwa Jao kwanza ni mcheza. So yeye kwanza cheza na
Amecheza, sijui alikuwa anavalia sare zipi ama jezi haswa.
hatujui. Na hata sasa nasikia pale Tchoukball. Nasikia anavuma sana. Lakini utazungumza baadaye, labda tutamuuliza tumalizia.
Tuongea baadaye. Ehe.
Tchoukball nasikia yeye ndio Didier Drogba wa Tchoukball.
Safi. Wa Tchoukball.
Wa Tchoukball sasa.
Haya.
So we are talking about the sportswear because kuna vitu kama self confidence, and you see for men sportswear ya men ni jazi. Jazi.
Kama hii tu umevalia uko sawa.
Jazi. Ona kama ile amevalia kimakosa hiyo nini?
Ya Arsenali. Ehe.
Kimakosa hiyo na short. One of the greatest conversation inatokanga, first it's about the kind of wear a girl should have passport. Just take us through ile tu broadly.
Okay, so tuseme for a girl, at first ukiingia sports, I think unafaa kuweka self esteem yako mbele.
Mbele.
Yeah.
Alafu unajua tume nisemeaje, we are ni kubuildiwa ama kufanywa aje? God ametucreate tofauti.
Yes.
Naam.
Yeah.
Kuna dem mnono, kuna dem ako na shape, kuna mwenye ako straight.
Ndio huyo.
Sichokozi yoyote, but it's true.
Naam.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio.
Tuko hivyo. So tukikuja kwa history ya sportswear ya ladies, you have to be okay, inategemea na game unacheza.
Yes.
Juu futa
Oho, game.
Yeah.
huwezi enda kuniambia utacheza na swimsuit.
Na, ndio
It's
Swim ndio hiyo.
hiyo sasa.
impossible.
It's important, ndio hiyo.
Sasa kama tuseme ni football, mostly tunapewanga jezi kama hii.
Yes.
But sasa issue inakuja ndani.
Bra. Bra.
Aha.
Kuna hii bra.
Naam, naam.
Acha niambie tu all the sports ladies, hii ni general, hata si moja. As long as you're in sports, huwezi cheza game na hii bra ya kawaida.
Yeah.
That's impossible.
Aha. Kwa hiyo
Aha.
Kuna hii ya kawaida yenye
Okay. Yes.
Naam.
saa tunavaa kila siku nini, huwezi cheza na hiyo.
Ndio.
Okay.
Juu iko na effects, of which tutawaambia effects as we continue.
Aha.
Okay.
So inaitwa, ukitaka kujua the bra ya game, inaitwanga sports bra.
Sports bra.
Sports bra.
Yeah.
Okay. Okay.
Ukienda tu anywhere, they wanauza anything ya sports,
Naam.
Yeah, sports.
of which you can still reach me niwape options.
Yeah. Yes.
Aha.
Kuna hiyo inaitwa sports bra.
Okay.
There's the zipped one. Unaweza zip. Unajua kuna watu wana hiyo zip ina accommodate size.
Size.
Oho.
Unashika?
Sababu tena ya hiyo energy kukimbia kimbia nini nini.
Naam, naam.
Size. Unajua inaweza kuwa nini uchoke, utake
Ndio hiyo.
Choke.
kufungua kidogo, but sasa itaku expose.
Naam.
Yeah, true.
Na kuna hii just the normal one, hiyo ina accommodate tu kawaida venye we uko,
Ile ya kawaida tu.
Yeah.
si ndio?
Naam.
True.
So ladies, tuna emphasize, get a sports bra. It will accommodate everything you've carried, no matter the size.
Ah, ba.
Na ita kuaffect ati ukuwe na self esteem, unasikia ukikimbia
Self-esteem, self-confidence, nini nini
Unakimbia kwe,
kuna
nini.
ehe.
rukwa rukwa.
Kuna watu wengine wajua kiwanjani, kuna watu wana jicho la shobo, jicho la nje.
Exactly.
Kwa hiyo kabla watazame mpira unavyochezwa, wanatazama kwingine.
Wanatazama, juu.
Kwa hiyo hizo sports bra zinasaidia.
Yes, sana.
Aha.
Okay.
Hata pia ina avoid ku affect. Unajua referee anaweza kuwa anadhani ana ref game, kumbe ana ref wewe.
Oh, naam.
Hiyo umeconfuse game yote,
Na
Ehe.
imepotelea hivyo.
Ehe.
Ehe. So hiyo ni moja.
Nzuri.
So na hii by the way there's something, ndio tu tumalizie tu story ya bra na nini.
Yeah.
There's somewhere kuna report wanasemanga about certain diseases, is it ugonjwa ama there's something that with normal bras na sports
Naam.
Yes.
at what happens?
Hiyo if I can get it well, hizi normal bras according to venye wanasemanga inaleta issue, inategemea na venye imetengenezwa.
Okay.
Kuna venye zingine ziko na like the chuma. Kuna chuma,
Yes,
Oho.
okay, sijui tutaeleza aje.
Kuna tu chuma.
Underneath kuna chuma inasaidia kushikilia.
Yes.
Naam.
Na hiyo according to research, sijui how efficient that research is, inaleta like cancer and stuff,
Yes, yeah.
Oho.
inakuja ku affect the lady later in life. But sports bra iko very open. Ni kitu inakushika tu.
Okay. Oh, bas.
Yeah, ni kama body trimmer.
Kwa hiyo
Sijui kama unaona sasa ile jamaa ako na tumbo big anataka kufinya tumbo.
Anataka
Ehe.
Si anataka ikae hapo. Sasa hiyo inaishikilia inakaa venye unataka.
Aha. Hizo body shape.
inakaa
Oh.
I'm just bring the sense ndo mshike.
Naam, tunaelewa.
unajua sasa kadeli, unajua sasa kadeli anajiangalia tu na mimi
Sasa so nimewaeleza na hiyo because
Ehe. Naam.
ndio
some men wenye wako na tumbo kubwa so wanatry kupunguza.
hiyo trimmer, yeah, hiyo trimmer.
Ndio.
So iko na almost the same sense.
Ah, okay.
Inaishikilia inakaa hapo, you play your game, hautakuwa na effect ati hey, imetoka unaenda kutafuta mali ya kurudisha.
Aha. But
Aha. Kwa hiyo
Uko sawa.
ndio hiyo.
quality ni different na hii nyingine ya kawaida.
Yes, very, very.
Very.
Yeah.
Aha.
Na sasa nini does this, manake sasa generally yes, umesema football in general sports, but kuna sports zingine kama swimming.
Oh, swimming you can't have that.
Yeah, of course.
But okay, swimming kuna designed swimsuit for that.
So, swimming. Okay.
There's like kuna hii inaitwa, is it a single swimsuit?
Yeah.
Hiyo ni complete.
Yes.
Unapata ija kuexpose.
Nini one piece.
Yes, one piece, yeah, that's the name.
One piece swimsuit, si ndio?
Ehe.
Yeah, swimsuit, Full, yes.
Yes, one piece swimsuit which is just full.
Full.
Kuna mali ina expose ni miguu tu na maybe the arms.
Yeah. Yeah.
Na ni tight.
Na ni tight yeah, it's very decent.
No, it's decent. It's decent, it's tight. Yeah.
Na imekushika tu vizuri, haina issue mob. Then kuna hii ya ukienda coast utaiona sana.
Naam.
Two piece.
Hiyo two piece.
Two piece swimsuit.
It's the, let's be specific, it's just like the bra, wanaita like it's like bikini.
Yeah. Bikini, yeah. It's like bikini wear.
Bikini.
Bikini wear.
Yeah, it's more of a bikini wear.
Yeah. Iko na lower and upper, of
Yeah.
Aha.
which that one hiyo inataka ukuwe na self esteem 100%.
Yeah.
Na uko na mwili poa, unajiamini yenyewe niko na mwili kali.
True. Niko na mwili, yeah.
Utatembea nayo.
Naam.
Yeah, sababu tunakuuliza ni sababu, for women unlike men, unajua sasa boys, men generally, hata kama ni swimming ni short tu, unajua kama ni hii ni short na jersey.
Yeah.
So where has sportswear in men has never been a subject of conversation at all in many ways.
Yeah.
Naam.
For women sasa kuna hizo vile unasema those different hapa na pale. Kuna ingine inaitwa wrapper. Hebu wrapper.
Wrapper mostly tunaonanga kwa hizi games. Tunasemanga the girlish games like badminton, tennis.
Oh, bad. Aha.
Hizi games hazitaki kurukaruka.
Yes.
Oho.
You're just having fun, ni kucheza tu na mikono. So tennis is just moving, sorry.
Kucheza tu.
Tennis is just moving, moving na unacheza. You have to look fancy. It's a matter of being fancy. Football you can't be fancy.
Naam.
So vitu kama table tennis, unajua table tennis tu unagonga tu hivi,
Yeah. Yes, hizi game.
Unagonga tu.
badminton.
Lakini pia kuna tenisi, tenisa yenyewe ya ile Angela Okutoyi anaicheza.
Ten.
Pale kuna mwanadada amevalia sketi fupi. Je, hiyo inakuwaje? Manake wakati mwingine mtu ameruka juu sketi.
Ikainuka. So hiyo huwezi vaa hivyo.
Naam.
Kuna ndani kuna, let me see, I don't know niseme ni skin tight ama niseme ni leggings. There's these specific leggings you have.
Aha. Naam.
Si lazima ikuwe the long one mpaka kwa miguu. You can just have
Oho.
Good size yenye hata ukiruka nobody will see anything.
Naam.
Yes.
Na nini, maana we're just talking broadly about the, sasa tumeguzia tennis, kuna gym. Some of the gym etiquette, unajua ukiangalia some of the gym mtaani wanakuambia etiquette about dress code. But that dress code usually applies more to women. Manake pia unajua pale ile mnasemanga macho haina pazia, vijana vijana kama Ekadeli na
Ukweli.
Naam.
nini, nini, nini. So and there, vile umesema kuna shops na nini, what are the recommend, like gym wear for women, unajua?
Okay, for women, okay, hapa pia tukue specific na why do you go to the gym? Umeenda kufanya nini?
Kufanya nini?
Yes, si ndio?
Naam.
Hapo ndio utajua unafaa kuvaa nini. Kuna mtu tu ameenda tu kufanya ile treadmill.
Treadmill.
You can just have a tracksuit. It is also recommended tracksuit.
Okay. Yeah.
Because unaweza pata kuna dem hataki mwili yake ionekane. Like anaweza vaa tracksuit and you're good to go. The others you can have, but we always recommend leggings. Hiyo ni it's called leggings because inakushika fiti hadi chini. You won't feel sweaty sweaty. And it's light. Because at the end of the day unaenda kutoa jasho.
Kutoa jasho.
Leggings is the best. And just there's a top. There's a top they usually put on, which if anybody reach, mtu yote ako willing ata reach out, we can send them photos they see, ama they just come, tutawafunza the best way to be presentable hapo kwa gym.
To be presentable. Because some of the topics, because kama hiyo gym vile umesema, what are the reasons za kupeleka, and it is just society. Kuna who go there for selfish reasons.
Naam.
Na mavazi yao, they are not presentable to society na nini. So now these are conversations pia sisi tunahimiza people, the growing girls, it's first being respectable to yourself. It's your esteem.
Na kidogo kwa kuna sports wear quality. Kuna ile quality labda kama ushaitazama mpira sana sana, kuna mchezaji huenda akararuliwa suruali yake ikararuka, hujui. Kwa hiyo na sana sana sports wear quality, kuna attributes mbili huwa zinaziendesha. Kuna price na sport care, as in zinakukea. Kama mbio unaweza pata mwanadada amevalia ile hiyo umesema vipi, ile imeshika, lakini wakati anakimbia huenda labda ikararuka mahali kwingine na ikamtatiza labda.
Hiyo Ni kujua tu brand mzuri yenye inaleta hizo vitu.
Naam.
Na pia tusitake kuonekana mwili sana.
Naam.
Si ndio?
Yeah.
Jua hii ni game you're going to play.
Ni game.
And you need to be very comfortable. As a player you should be very comfortable. So we chukua kitu inakufurahisha, cheza na the recommended attire ya game. Attire ni mavazi ya hiyo game. Juu pia unaweza taka kujifurahisha, at the end of the day ni wewe itaibisha pale nje.
Naam.
Juu si unaona tuseme kama unakimbia ama unacheza tuseme like tchoukball.
Naam.
Na unavaa kitu inakutight. Uruke style yenye uko una expect, juu hiyo ndio the only strategy ya kuscore.
Naam.
Ya kuscore, yeah.
Alafu iraruke. Umescore lakini ile hawataona score, wataona ile.
Heshima yako pia.
Manake kuna wanadada wengine tu watakusudia wavalie ile zimemshika sana, ndio labda unajua tuko tofauti kwa sababu zingine.
No, lakini I think pia, and I'm happy Jao unatuletea hiyo shughuli ya sportswear for women, because a lot of women wanatatizika sana na hiyo esteem. First they struggle with esteem.
Naam.
Number two, the advisory. Kumbuka most of them as they join clubs wanaambiwa kuja ucheze.
Naam.
But there's no advisory sana sana about
The attire, yeah.
the attire. You see, and most are told enda ununue attire ukuje. Enda ununue. I think it would be good kuuliza, where can we find?
Naam. Kwa hiyo acha tupumue kidogo kisha tutarejelea swala hilo.
Where can we find? Yes.
Naam.
Naam.
Naam, mtazamaji, tutarejelea swala hilo na tutalizamia zaidi, lakini kwa sasa acha tupumue.
Everywhere. GBS.
Naam, mtazamaji, karibu tena katika awamu ya mwisho ya mdahalo wetu. Kumbuka kwamba tunazungumzia women sportswear in sports. Kwa hiyo ni wajibu wako kusikiliza na kuturushia swali katika 21144. Tutakuwa tunajuzana zaidi. Tumekuwa tukizungumzia madhara ambayo yana ama challenges ambayo wanadada wanapitia, tukataja tukasema kuvalia ile normal bra,
Tukasema ile normal bra badala ya sports bra.
Sports bra. Na kisha tukasema kwamba kuna hili swala la unyanyapaa, self esteem.
Self esteem. Ni especially when pia tulisema pia ile lack of knowledge, ile Jao alisema, jua kuna mtu ajui what to wear for
Ajui.
Yes.
an occasion. Ile Jao alisema nini, anavalia avalie, ama labda pia hajui because there's also a lack of knowledge,
Naam, anavalia tu avalie. Hajui. Ndo hiyo.
Yeah, kuna wale hajui.
hujui, umeona?
Hata kuvalia ile tight yenyewe ndio labda kwa lengo fulani, pia hiyo ni kukosa maarifa kuhusiana na mavazi yale.
Ehe. You see, ehe. Alafu pia tukasema pia, which came out from Jao pia, was ile nini ya intention. First, kuna wale wako for sports, ile for sports is a team sport ama individual sport but kuna wale due to their intentions, labda anataka referee amuone, mfano, umeona?
Naam. Naam. Ndio hiyo.
Ama labda anataka kuinfluence results in a certain way, na nafikiri labda sportswear ita hiyo visuals na nini.
Ndio hiyo.
So that is bad intention, it's disrespectful, na pia inakosesha heshima the rest of the team,
Yeah, ina affect team
Ndio hiyo kabisa.
team players.
yote, yeah.
Yeah, so I think those are the key things that tumepick kutoka Jao leo, lakini kuna swali moja tutamuuliza, and I'm sure parents, guardians may want to know the cost,
Yeah.
Price.
the price, pia price versus quality.
Ina matter sana.
Naam.
Wajua pia sijui quality ya hiyo, lakini najua hatujui.
Hii ni super super quality, super quality.
Hatujui.
Fly Emirates Adidas. Kwa hiyo tutakuwa tuna wa market lakini
Market, umeona, lakini sasa sisi pia tuko na equivalent yetu ya Adidas na Puma, tuko na Jao.
Jao.
Jao. Oh, hiyo ni brand tosha. Ah, hiyo ni brand tosha.
Naam. Aha. Kwa hiyo Jao atakuwa anatuvisha hapa, atakuwa anatuambia bei, kama unataka jezi sport bra ni pesa ngapi?
Yes. Pesa ngapi utaipata? You see,
Kulingana na mfuko wako.
mfuko wake, mfuko wake na ile quality. Unajua pia tunasemanga unaweza pata soccer ball ya 15,000 kasa nini, lakini kikupeleka tu chuo fulani inaweza kupatia na tao moja.
Quality. Aha. Tao moja peke yake. Aha.
Jao, take us through about costing, pricing, quality, utapatikana, yani where to get them.
Yes. Before nifike hapo, there's hii kitu watu wanasemanga cheap is expensive.
Cheap.
Good.
Aha.
Kumaanisha naweza nunua hii jezi, wewe ulinunua ngapi?
Hii jezi tuseme ni confidential 600.
Ulinunua
600 tu.
tuseme kama alinunua 600. Hii jezi unaweza pata ni 600, but akiosha hizi maandishi zinatoka.
Zinatoka.
Naam.
Eh? Akipiga pasi inainuka na pasi. Sasa hapo ndo tutasemanga cheap is expensive kwa sababu si ameinunua cheap, atarudi tena
True. Cheap.
Amenunua cheap.
kwa duka kununua tena. Hapo hapo kuna yes, of which angeenda achukue kitu legit, expensive, tuseme ni expensive, it is worth the price.
Sasa atanunua tano in 2 months.
Naam.
Good.
Auziwe like 1500, but hiyo kitu atakaa nao milele.
Yeah.
Hata atapea watoto wake wavae,
Aha.
Naam.
wengine wavae, ikuwe kama ni hereditary hiyo t-shirt moja.
Ndio hiyo.
T-shirt, yeah.
So watu wasiangalie pia pricing sana, mtu akose kuona kitu iko na quality.
Quality. Yeah.
Yes, mi naweza kukurecommend ukuje kwangu.
Naam.
I'll help you get affordable and genuine jersey. Ukiwa na team pale nje, team ya mademu, obviously the first thing will come ni tutaona hao mademu wako wa
Naam.
Yeah.
team,
Yeah.
Naam.
tuangalie sizes, tukurecommendie kitu inatosha huyu msichana.
Sizes zao.
Naam.
Usikuje kupea msichana kama ni short, iko tight, Imlemee.
Yeah.
Imleme.
Kuna effect ingine inaweza kuwa tight ianze kupanda juu.
Akimbi.
Hiyo pia ni challenge tumeongezea kwa zile.
Oh, yeah.
Ianze kupanda juu akicheza.
Yes, naam, akicheza, yeah.
Sasa anashinda akiteremsha.
Sasa
Akiteremsha
Unaona?
anashinda
teremsha.
Hiyo ni challenge ingine inaweza kuja because of just kuenda tu kubuy jezi.
concentration ndio hiyo.
Naam.
Yes.
Wewe unaambiwa niko na team, nataka kucheza game.
Niko na team.
So tutakuangalilia sizes, tukupe according to your team, kenye itafurahisha kila mtu acheze game fiti.
Okay.
Nzuri sana.
Yes, alafu pricing msiogope, just reach me. We can always negotiate. Everything is negotiable provided it's a good quality.
Kwa hiyo kuna Aha.
Aha.
Yes.
Kwa hiyo naam.
I think Ekadeli, ile kitu nimepata hapo hivyo quickly, nimepata kitu inaitwa first wanakuja kwa timu yako. So kama uko na timu yako ya wasichana, first wanakuja, they recommend for you the type of sportswear for the team.
Unaichukua yote. Naam.
So by the time mnakuja kununua, you are buying specific. Kama ni, let's say ulisema sports bra, size hii, this, this,
Yes.
Size hii ndio hiyo.
this, so it is very specific. So uende kununua jazi vile boys wanaenda wananunua top
Specific, yeah.
Wananunua zote zote kwa
zote wananunua.
Yeah.
kisha wanakuja
Ekadeli, hebu nipatie jazi 12. Unaenda unaleta jazi 12.
Anakuleta.
zilete tu.
Sasa sisi ndio tunafanya piki piki ponki.
Imagine, yeah.
Ndio tunaziangalia, hii ndio inanitosha lakini
Ya, hii ndio yako. So I think hapo hivyo ni nini? Lakini kitu kingine pia ni kuhamasisha. It's most actually kuhamasisha, because the truth is some of the reasons why parents and guardians wanakataza wasichana wao kucheza ama kutocheza is that they don't see this on display. Hawazionangi, hata society, hata tukisema kuna shop ya ma sportswear
Sports ama sports bra, hata mimi mwenyewe sijai kuiona.
ama you see, sasa Ekadeli mwenyewe
Hamna.
Hajaiona.
hajaona sports bra, tuanzie tu hapo. You see, so pia I think Jao, wewe na shop yako ile kubwa na watu wenu na timu yako, I think challenge pia tukutupie yeye, tumtupie yeye
Yeah.
Naam.
for marketing and advertising. Manake their parents out here labda wanakataza msichana wako kucheza because you don't know where to go and get it.
Yeah, very true.
So I think pia tumchune kidogo pia
Jao.
Jao. But having said that, now let us go on to the kind of sports.
Yeah.
Manake ndio tumeguzia swimming, tumeguzia gym, ile gym wear,
Naam. Tumeguzia gym, tukaguzia football, tennis.
tumeguzia pia hawa wanajiita hizi za hizi mnasema flashy wear, hizi
Zipi hizo?
Yes.
hizo tennis, badminton, table
Tennis.
Naam, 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 hizo sana.
tennis, tumezungumzia sana.
Nazipenda sana Kiarie.
Atupenda mchezo ama hizo nguo, unajua pia Kiswahili. Sasa but then kuna other sports ambazo tunasema hazijulikani sana, na hapa hivi nataka nilete hiyo tchoukball.
Naam. Tchoukball.
Tchoukball, like Karo alikuja hapa, Karo alikuja pia na ball yenyewe, na tulikuwa na Karo na Ekadeli function fulani pale Jericho Camp Toyoyo, tuna introduce tchoukball huko, na tukaona pia the way the game is played ni tofauti kidogo.
Pale kam Toyoyo.
Yeah.
Sisi tulifikiria ni kama netball ama no, it's a bit different.
No. Yeah.
And pia your attire, I mean, what kind of attire is for tchoukball? Tuanzie tu hapo, let me just narrow it down to tchoukball, for example.
Okay, tchoukball si complex. It's just like the way footballers wanna dress.
Oh,
Aha.
Yeah.
okay.
That's how you just have your jersey and your shorts and you're good to go.
Short. Okay. Ah, okay.
But naonanga it depends. Unajua kuna hii saa issue ya do inaweza kuwa rise.
Yes, of course.
Mnaweza amua muvae like a similar shirt, t-shirt, and you can all have trousers like the track.
Track. Oh, okay.
Yeah, 'cause hiyo si game ya stress.
Aha.
Yeah, okay.
You're just using your hands and una shoot.
Yeah, it's, yeah,
Yeah. And it's not a game that itakufanya usweat uishiwe nini.
yeah.
Yeah.
Ndio hiyo.
Yeah.
Ah, yeah.
Na
But the best is hiyo hata kama ya football.
ni attire zipi ambazo pia ziko recommended? Kama ni viatu, hatujataja viatu kwa hiyo.
Oh, viatu yezi, viatu unajua zinamatter na game.
Naam, naam.
Yeah, hizo unakuanga unaambiwa kuna kama sasa tchoukball kuna kiatu ya tchoukball.
Yeah, of course.
Oh, kuna kiatu yake.
Before hata mwanze wana check.
Aha.
It should be kiatu inaweza shika grip.
Oh, okay.
Because
Grip.
Okay.
it's a game of moving to and fro.
Yeah.
So you should be very ready kushika grip. You just huwezi kuja na nati.
Hauwezi.
Ah, hapana.
Juu hiyo game, it's the safest.
Eh.
Cause hata ushiki mtu.
Ah, ah,
Ushike.
Ni wewe na grip yako upass. I think Karo aliwaeleza venye
Naam,
It's a
it goes
alitueleza, alitujuza.
non-contact. Karo alikuja hapa akatupatia vitisho ya 3 3 3 3 3 minutes,
Sijui 3 3, sijui
Yeah, 3 minutes, 3
3 people,
watu sita
seconds.
3 3 seconds, you 3, ai, third
sita.
Yes.
pass 3, ai.
Yeah, it's like that. Yeah. The same applies to athletics.
Okay.
Athletics wako na viatu zao.
Naam.
And now we are more on the sportswear ya madem.
Yes.
Na mademu.
Hapo kwa athletics actually hiyo ndio inaleta issue kubwa sana kwa game. Niseme worldwide. 'Cause hata ukiangalia athletics zikiendeleanga, outfit ya madem kuna venye ina compromise sana.
Naam, ndio
Yes.
'Cause wanakuanga na like it's a two piece.
hiyo.
Yes, it's a two, yeah.
It's like a short, others wanavaa like it's like a pant.
Yes. Biker. Yes.
Naam, ndio hiyo.
Yeah, true, ndio hiyo. Yeah.
Yes, hiyo ndo wanavaa, of which mi naweza sema okay, I don't support it. Siwezi fanya athletics because of the outfit. Hainifurahishi.
Naam, ndio hiyo kabisa.
Naam, naam.
Unashika? Because it really exposes you as a lady, inakuonyesha the way you
Yeah. Yes.
Hata maana hata top yenyewe imefika hapo.
are. Yeah, ni half.
Yeah.
Ni half.
Na pia just to add, na ndio maanake Kadeli ameweka hiyo point kwako, the Muslim countries, unajua Waislamu na nini, unajua part of their religion na body na
Ehe. Kuna dini sa.
Yeah.
exposure and all that, eh? So I think it also denies opportunities just by the attire. Unajua ile the attire pia inaweza deny opportunity ya otherwise talented people.
Yeah.
Mtu ana talanta, labda ni Muislamu, unajua dini yao hairuhusu.
Naam. Ni hivyo Kiarie, maana
Kuvaa hivyo, yeah.
Yeah.
hata nakumbuka wakati mmoja tulikuwa nationals riadha. Kuna mwanadada wa kule Northeastern alikuwa anakimbia na buibui fast swift, lakini inamtatiza hata akikimbia ile
Yes.
Inamtatiza, you see.
buibui ameivalia inatatiza sana.
Yeah. So I think hapo hivyo pa athletics, Jao, I think it's a concern, and it's also, and as you're talking from, let's say, a conservative African culture,
Naam.
Yes.
wakati sasa my mom akiwa pale Kangema at 75 years, anaona sasa, anaona, yes, sasa anaona kasichana, yeye haangalii the sport,
That's the
Haangalii
anaangalia mavazi.
Yes.
Mavazi amevalia.
You see, and for her, she's very annoyed and displeased na hiyo nini. So I think that's a good challenge and that's a good conversation, by the way. And just labda pia kumekuwa na tetesi. I think while back, there was, I think it was Malkia Strikers. Kulikuwa na team ya Kenya, I think it was volleyball, I'm not sure, when it was deemed that their attire was disrespectful. Yani unajua ile shorts zilikuwa fupi, pana, pana nini.
Aha. Short, aha. Wanaume walikuwa wamejaa uwanjani sana.
Sasa kina Kadeli, sasa kina Kadeli na wenzake mazao alikuwa Mkasarani, namuuliza umeenda wapi, ananiambia niko annex huku naona volleyball tangu lini?
Nakumbuka.
Ana watch.
Ehe.
Na watch. Sasa so I think from where you are, Jao, I think sauti yako kama nasaha, to advise the federations, because I think to me it's more of a federation issue.
Mhm.
Then it goes down to the coach.
Yeah.
I think also coach should also have a say. Manake pia coach akiona pia mavazi is not a bit disrespectful, I think coach should be able to tell you to labda badilisha ama,
Very much. Yes.
Badilisha, valia hivi.
you see, ama labda wewe nitakuweka bench because of
Yeah.
Hii na hii.
ABCD.
Yeah.
Yeah, me, I think those are the, I think, I don't know. I mean, what's your comment? I mean, what do you think?
Okay, what according to me, ningependa if any federation ita watch this, kindly try and consider. Unajua tunaangalia, we are now narrowing, tuna niche down to Kenya. If it's Kenya, because of our culture.
Yes, yeah. Yes, yeah.
Naam.
Culture, yeah.
Ile tu heshima ibaki. Like they can think of considering a different nini mavazi, like leggings. I feel it's very much iko poa
Naam.
Iko respectful.
because haita kuexpose, iko respectful than this to, I don't know what they call, I'm not sikumbuki the name right now. It's like a pant that they have on, of which hiyo unajua tuna watchingi, but sasa tuna assume hatuangalie hapo,
Watu angalie.
Yes.
Ehe.
but the men will look.
Alafu number two, ina discourage potential. Ndio nasema kuna those conservative parents hataki msichana wake Aanze.
Yeah. Yes.
Anze.
So pia talanta, unaona pia talanta tunaua.
Yeah, ina affect vibaya sana.
Ina affect
Na
Yes.
talanta.
kidogo Kiarie, kabla hatujaendelea zaidi, kuna hili swala la hedhi, menstrual, menstrual hygiene.
Yes, menstrual hygiene.
Kuna wakati ambapo msichana ana undergo ile process na maybe kuna stages huenda zikafika, kuna hata ya ambazo ziko recommended kwake kuzivalia ama vipi, kunaendaje?
Okay, most probably ukijua uko kwa hiyo situation, there's a way we control it as ladies.
Naam.
Hiyo as a coach unakuanga ushaambiwa.
Aha.
Na as a player, ladies, as a player unakuanga usha sensitiziwa
Naam.
Okay.
before the game what you should put on, kuna specifics what you should put on, of which if there's a lady out there and is reach, I explain further
Yeah. Okay. Yeah. Okay. True.
Aha.
True.
because some things are not so easy to explain hivi hivi without physical.
Yeah. Yeah, I know. No. And that is why I think pia Ekadeli has raised a good point, because we had our sister here, Jacqueline, and the conversation about menstrual hygiene. She comes from Kajiado North County and Kajiado County.
Okay.
Kajiado.
Na her conversation was during the menstrual part of menstrual hygiene, ilikuwa a lot of girls, because of hawajui and because of the hygiene issues na nini, they keep off.
Yes.
Sasa unapata dem they were good in training but they didn't qualify, ama jina yake ikuwa katika nini, because the coach did not understand that week she couldn't come. You know, now, so that was a conversation we had here.
Aha, naam, ndio hiyo.
Umeona?
Okay, hiyo point naweza sema I think hata kama tuko na hizi girls team, coaches, we should train more ladies as coaches.
Aha, yeah,
Aha.
Ndo I understand issue ya dem.
yes. Yeah.
Juu sasa siwezi
Yes, of course.
Nzuri,
kuambia, ai,
Yes, exactly.
nzuri sana.
kuna venye utaniambia tu enda ujisort utoke.
Yeah. And you just,
Ehe, mbaya sana.
Wewe kwa akili yako ujui what we go through as ladies, the
exactly. Exactly.
Nzuri.
pain tunapitia and stuff.
Exactly, yes.
But if we have a lady coach, like me right now, nilitrain as a coach wa tchoukball.
True. Okay.
I am licensed to train anywhere.
Yeah. Okay.
So tukienda kwa field na these ladies, I'm sure najua huyu nita notice tu huyu kuna issue ina happen na yeye.
Yes. Of course.
I'll know where to put a boundary, mali nitamplace kwa team.
Out.
Unajua team pia utakangi utrain mali moja.
Okay. Yes.
Nzuri.
Nikijua huko kwa hiyo situation, najua wewe nitakuweka maybe hapa defense. Mali najua haiko mambo mob.
Utamweka pale fulani. Hakuna movement, hakuna nini, hakuna shughuli.
Ndo pia usishikwe na juu kuna watu wana, yeah, oops
Oops moment.
Oops moment
moment.
Oops moment.
Yeah.
alitaja.
Tuliambiwa hapa na Jacqueline, oops moment.
Kwa hiyo tuko na maarifa kidogo.
Oh.
Kidogo tu.
Yes.
Kidogo.
So the coach also matters
Naam.
Okay.
for the teams, yeah.
Ah, yes.
Ikienda kwa the issue ya girls and everything,
Yes. Of course, of course.
Nzuri.
yeah, itasave sana.
Naam.
Because for us, na Ekadeli amekuuliza because leo tunazungumza sportswear for women in sports, eh? Menstrual hygiene is one of the unspoken conversation which unfortunately, na inasema unfortunately once again, tulisema hapa out of the 12 clubs za Kenya Women Premier League, 10 are coached by men.
Very true.
So it's just right to what you're saying.
Naam.
Mbona kuna a whole league ya wasichana Kenya.
Yes, iko.
There are 12 clubs. 10 of those clubs are coached by men.
Men.
Yes.
So I think just to, as part of a recommendation here, yeah, having more women in sports leadership.
Yes. Exactly.
You see, I think hiyo itakuwa itatatua.
Itakuwa nzuri.
Wapewe tu opportunities. I'm sure they'll deliver.
Naam, Jau, muda unayoyoma mjomba.
Of course.
Sijui tufanyeje.
Mimi yangu ni kumshukuru, lakini kabla unajua Jao hajatuambia, ametuambia tu alikuwa mcheza, amebiga poto Lang'ata, ametuambia sijui hiyo futa tchoukball sasa wa Chelsea.
Yeye ni wa Chelsea.
Sasa tena pia ametupatia jina ingine ni Kochare. Unajua hizo zote, lakini hajatuambia anaweza patikana wapi, social media channels, namba ya simu, you know, where can people get you?
Kocha ndio hiyo. Naam. TikTok vile vile.
TikTok,
Okay. So apart from being a player wa tchoukball, currently we have a league tunangoja kwenda for the World Cup. And be on the watch, tutarudi na hiyo cup.
Check.
Tumeenda Czech Republic for the World Cup.
Ni check. Ah, nzuri.
Tuliqualify tukiwa Uganda.
Naam.
So apart from that, I'm also a video photographer. That's what I do as a profession.
Nzuri.
Okay.
And yes, I inspire people. I make stories. Na kuita you bring your story out there and inspire people from everywhere.
Nzuri.
Yes, you can find me ukitaka to associate with me if you need the sportswear.
And even for the interview, you never know.
Yes.
You can find me kwa Instagram najiita Jao Joiner.
Jao Joiner.
TikTok, hiyo lazima tukue Jao Joiner. That's where we tunajifungua sasa.
Jao Joiner. Pale tutaingia kule.
Tunafanya jokes zetu.
Ukutazama.
Ehe. Na FB najiita Joiner Didier, ule wa Uchina. Unajua ni kubwa sana.
Ngoja utuandike Joiner.
Joiner Didier.
Didier kama Didier Drogba.
Didier ule
Didier Drogba.
Didier, eh?
Nzuri.
Ule wa Ochino.
Ule wa Ochino.
Yes.
Ah.
Ule wa Ochino.
Hapo ni Facebook.
Hapo ni Facebook, eh? In FB.
Nzuri, na utafuta tu hapa.
Ah, hapo tutakupata. Na namba ya simu?
Oh, ukitaka to reach me 0713 586 992. Yeah.
0713 586 992.
Naam.
So I think for me, Ekadeli, it has been a good Saturday afternoon. Tumejifunza mengi leo.
Naam, ndio hiyo.
I think Ekadeli tumejifunza.
Tumejifunza.
Sportswear.
Sports bra.
Sports
Huenda siku moja nikapata mwana kinda wangu pale.
Bana.
Kwa hiyo nitamwelekeza vizuri.
Tutamwelekeza vizuri. Mimi upande yangu I think the take home has been more about identifying what works for you, getting the knowledge, and number three, price and quality. Cheap is expensive. Number four, getting to the right advice to the right people to lead you. I think for me hizo ndio key take home zangu.
Nzuri sana.
Ya mwisho nasikia hizo majina zote umepatia Jao, sijui kutoka jina kutoka nini. Kuna mmoja tu amesahau. Nyauyoma.
Nyaugwa. Ehe.
Shukran for having been with us.
Naam, pia shukran Jao, nimejifunza hata mimi, lakini nataka tu kuambia washikadau hasa wanaspoti wafunze makocha ambao ni wanadada, ndio waelekeze wanadada wetu, wanadada zetu inavyofaa. Kwa hiyo acha tukomee kwa sasa, lakini wikendi ijayo tutakuwa kwa mjadala mwingine, tutakuwa tunazungumzia swala tofauti, lakini kuna extra tutazungumzia Liverpool na Manchester City. Timu ya Kiarie Liverpool, je, itapiga Manchester City? Chelsea sijui wanacheza siku ya kesho, wanacheza na Aston Villa, timu ya Jao hiyo. Kwa hiyo tutajua mambo yatakuwa vipi. Tunakomea hapo.